Majina naitwa Sylvia Ruambo, ni afisa miradi mwandamizi kutoka shirika la Social Action Trust Fund. Social Action Trust Fund ni shirika ambalo linahusika na kuwasaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu ili kutimiza ndoto zao kielimu, na entry point yetu sisi ni mtoto apate elimu, na kupitia elimu ndipo masuala mengine ya afya, ya lishe, ya msaada wa kisaikolojia na mengine ambayo yanaambatana na mahitaji ya mtoto yanafuata. Na mpaka sasa SATF imeanza tangu mwaka 1998, tuna miaka zaidi ya 22 sasa, na kuanzia wakati huo mpaka sasa tumesha support watoto 168,071 kuanzia ngazi ya shule ya msingi mpaka chuo kikuu. Na kwa utaratibu wetu SATF, mtoto akishaingia kwenye mradi, kama aliingia shule ya msingi au sekondari, huyu mtoto sisi hatumwachi. Tutahakikisha tunampatia, kama ni shule ya msingi, vifaa vyote vya shule, bima za afya kwake yeye na familia yake. Kwa mabinti ambao wameshavunja ungo tunawapatia pia sanitary pads na nguo za ndani. Na huyu mtoto tutakwenda naye, akifaulu kuendelea na shule sekondari, tunaendelea naye, yale mahitaji yote ya sekondari tunampatia. Akifaulu atakwenda tena high school na mwisho anakwenda chuo kikuu. Na huyu mtoto anapofeli, option yetu huwa tunawapeleka VETA. Mtoto atasoma VETA na baada ya kutoka VETA akihitimu tunampatia toolkit. Kama amesomea ufundi cherehani tunampa cherehani. Kama amesomea mechanics atapewa toolkit yake ambayo ina vifaa vyote vya mechanica. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba huyu mtoto ambaye amekuwa katika mazingira magumu baadaye anakuja kuwa mwanajamii mwenye tija. Lakini kwa yule ambaye ataendelea mpaka chuo kikuu, wanapomaliza form 6 kuelekea chuo kikuu, tunawasaidia pia kuapply waweze kupata mikopo, na wale ambao wanashindwa basi tunawasupport. Anayepata mkopo nusu sisi tunajazia, ambaye hajapata kabisa tunaenda naye. Na hata yeye anayekwenda chuo kikuu huwa tunawaita pamoja pia. Ule mwaka wao wa kwanza wanapochaguliwa tunawapa elimu ya kujitunza, kwa sababu sasa anakwenda kuingia kwenye level nyingine. Nao pia watu wanawapatia kifaa ambacho ni kompyuta kwa kila mtoto ambaye anakwenda chuo kikuu. Kwa hiyo ndio namna ambavyo sisi tunawahudumia watoto wetu, na kama nilivyotangulia kusema, mtoto akiingia kwenye mradi ameingia, tunamng'ang'ania na tunahakikisha kwamba anatoka kwetu akiwa ni mwanajamii mwenye tija. Kwa mwaka huu SATF ina watoto 1757 kwa ngazi ya shule ya msingi mpaka sekondari. Tuna watoto 170 ambao wako VETA kwa wale waliofeli form 4, lakini tuna watoto 189 ambao wako vyuo vikuu. Kwa hiyo hao ndio watoto ambao tunawasaidia kwa mwaka huu. Na tumetenga bajeti ya shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kuwasaidia hawa watoto, na huwa kawaida tunaangalia, tunapanga bajeti yetu kufuatana na watoto wetu na uhitaji wao, kisha tunaweka kuwa tunahitaji kiasi hiki. Kwa hiyo hawa watoto tunaowasaidia mwaka huu kama nilivyosema ni 1757 pamoja na watoto 189 ambao wako chuo kikuu na 170 ambao wako katika elimu ya ufundi VETA.
Naitwa Beatrice Mgaya, ni mkurugenzi wa shirika linaitwa Social Action Trust Fund ambalo limeanzishwa mwaka 1998 na serikali ya Marekani kupitia shirika lao la maendeleo USAID pamoja na serikali ya Tanzania. Lengo kuu la shirika ni kusaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu ili waweze kuwezeshwa na waje kuwa ni vijana wanaojitegemea. Kwa hiyo tangu shirika lianze tumeweza kusaidia zaidi ya watoto 199,000, na shirika linajiendesha kutokana na mtaji ambao ulitolewa na USAID mwaka 1998. Tunawekeza faida inayotokana kwenye uwekezaji huo, ndio tunatoa ruzuku kwa ajili ya kusaidia watoto kupitia mashirika ambayo wanafanya kwenye mikoa mbalimbali. Sasa hivi tumeshafika mikoa 16 na wilaya 32. Na moja ya programu ambazo tunasaidia ni elimu. Huo ni mradi mkuu, lakini pia tunasaidia upande wa afya, tunasaidia jamii ambazo zinaishi katika hali duni. Na leo hii tumekuja kwa ajili ya kuwawezesha walimu ambao ni walezi katika mashule kwa watoto wetu kwa ajili ya kupata elimu ya haki za watoto. Na tangu tuanze, shirika linajiendesha kwa faida, na ndio maana tunapanuka kila mwaka kwa ajili ya kuweza kutoa ruzuku zaidi. Kadiri pesa inavyoongezeka, nasi ndivyo tunavyozidi kupanuka.
SATF ni shirika moja, inabidi pia tuungane na wadau wengine katika kusaidia. Hatuwezi sisi kumaliza matatizo yote, kuna wadau wenzetu ambao pia wanasaidia katika mikoa mingine, lakini lengo ni kusogea zaidi na kuongeza mikoa na kuongeza wanufaika zaidi.